FBI imeliita tukio la kupigwa risasi katika mkutano wa rais wa zamani Donald Trump Jumamosi jioni kuwa ni jaribio la kumuua. Jioni hii tumekuwa na tukio ambalo tunaliita jaribio la kumuua rais wetu wa zamani Donald Trump. Bado ni eneo la uhalifu lenye shughuli nyingi, alisema Kevin Rojek, wakala maalumu anayesimamia ofisi ya FBI huko Pittsburgh, akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari huko Butler, Pennsylvania. Alisema mamlaka zinafanya kazi kwa bidii kujaribu kumtambua mtu aliyefanya hili na nia yoyote iliyopo nyuma ya kitendo hiki, na aliomba umma kutoa taarifa yoyote inayoweza kusaidia. FBI imepeleka maajenti wa uchunguzi, timu za majibu ya ushahidi na wafanyakazi wengine kutoka kote nchini humo, alisema. Rojek alisema kuwa FBI inafanya kazi ya kumtambua mshambuliaji kupitia kuthibitisha viashiria vya kibiolojia kwa sababu mshukiwa hakuwa na kitambulisho. Tunatazama picha hivi sasa na tunajaribu kuangalia DNA yake na kupata uthibitisho wa viashiria vya kibiolojia, alisema. Alipoulizwa kama mamlaka zinajua aina ya bunduki iliyotumika au ni risasi ngapi zilizofyatuliwa, Rojek alisema mamlaka hazina habari hiyo. Kwa upande wake, Luteni Kanali George Bivens wa polisi wa jimbo la Pennsylvania alifuata kwa kusema kuwa maafisa walikuwa na wazo zuri kuhusu silaha hiyo, lakini bado ilikuwa sehemu ya uchunguzi. Kwa wakati huu hatuna sababu ya kuamini kwamba kuna tishio lingine lolote linaloendelea, alisema Luteni Kanali George Bivens. Tunaye mshambuliaji mmoja aliyekadiriwa kutambuliwa, lakini hatuishii hapo. Tunafuatilia habari nyingi, itachukua muda kabla ya kuweza kujibu swali hilo kwa uhakika, aliwaeleza waandishi wa habari. Iwapo kuna habari yoyote itakayopatikana kwamba kuna mtu mwingine yoyote alihusika kati ya polisi wa jimbo na FBI, hilo litafuatiliwa haraka, aliongeza. Mamlaka pia zinafanya uchunguzi jinsi tukio hilo lilivyotokea, ikiwa ni pamoja na ripoti za mashuhuda waliosema walimuona mshambuliaji akipanda juu ya paa. Shahidi mmoja aliiambia BBC News kwamba alimuona mshukiwa juu ya paa akiwa na bunduki na alijaribu kuwajulisha polisi kabla tukio hilo. Bivens alisema kwamba maafisa walikuwa wanajua ushuhuda huu na kwamba mamlaka ya utekelezaji wa sheria zilijibu ripoti kadhaa za shughuli za kutiliwa shaka.
Ready? All right. So my name is Kevin Rojek. That's Rojek. I'm the special agent in charge of the FBI Pittsburgh Field Office. The first thing I want to say is that the FBI stands with the people of Butler County in Western Pennsylvania, and our hearts go out to the victims of this heinous act which occurred today. This is our community, and I want to let the public know that the FBI has deployed a number of our resources, including investigative agents, our evidence response team, bomb technicians, and we have additional resources coming from other field offices, as well as from FBI headquarters, including our evidence response from Quantico, Virginia. We have intelligence analysts as well, working from our field office in Pittsburgh, working feverishly to attempt to identify the individual who did this and any motives behind why this was done. Right now, we need the public's help. Anyone who was on scene, who saw anything, who identified any information, please report that to the FBI using either the phone number 1-800-CALL-FBI or online at fbi.gov/Butler. This evening we had what we're calling an assassination attempt against our former president, Donald Trump. It's still an active crime scene. As I mentioned, we have a number of agents on scene. We also are working closely with other federal agencies, our state partners, and our local police partners as well. Again, at this time, we are not prepared to identify who the shooter is. We are close to that identification, and as soon as we are 100% confident in who that individual is, we will share it with the press. With that being said, also, we do not currently have an identified motive, although our investigators are working tirelessly to attempt to identify what that motive was.
Get in the know, come on and get the